Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Ndio hiyo.
Hii ya kukungojea uitwe kuenda kukatinrizia ama kuperform na watu wengine, mimi nataka tu niende nisikie Kali Kali peke yake.
Khali Cartel.
From Kali 1 mpaka Kali kata 10, kata kata matagita ngoa from Khaligraph Jones and his management. Khaligraph, it is high time you do a concert.
What now? Aha.
Your own concert.
Okay.
Tafadhali. Dan, hata kama ni concert ya watu 2,000 ama 3,000.
Yes. Yes.
Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Lakini tuseme ukweli, Khaligraph ni mpetty mbaya sana. Aspect ya ukali, watu wa Khaligraph msianze oh, najua sasa ushaanza kutype, oh, wewe fala naku content. Tulia, tulia, tulia. Kitu nasema ni Khaligraph ni mpetty sana. Considering yeye ni OG, original gangster, Khaligraph ni mpetty sana. Na nikisema ni mpetty ni kwa sababu wewe umesikia kitu DJ Exclusive anasema. DJ Exclusive yeye pia anakuanga ufala, lakini on this umesikia kitu amesema. Aya, umesikia Khaligraph tunakuambia we need a show from you. Hatutaki ucurtain raise, hatutaki uende show za wenyewe. Hivyo ndio DJ Exclusive amesema. Hebu niambie Khaligraph anakasirika sasa kwa nini? Juu Khaligraph amejam, wewe niambie Khaligraph anakasirika kwa nini? Like, oh, but hiyo keja yake ni big ya nilikuwa nataka kuuliza anatoa wapi room ya kujam? Nikaona but anatoa wapi room ya kukasirika? Hebu angalia Exclusive anamwambia we need a show. Na hata si Khaligraph peke yake. Exclusive sasa ungekanyanga line useme wasanii wote we need a show. Wasanii wote we need a show. Anza na huyo Khaligraph. Twende kwa Poze. Poze unajua aliorganizing event akakosa kuuza tickets, akatuconfusing. Sijui kama mnakumbuka hiyo event. Akaipelekanga Expressway Club. Wasanii, we need your own events. Your own events. Khaligraph akiambiwa ukweli, yes, si msanii anafaa kuwa mazee anaendanga hizo ku crowd chase juu. Hebu sikia vile Khaligraph amejibu after kuambiwa tu hiyo statement ya mzee, wewe level umefika si ya kwenda kwa tender. Sikia vile anajibu ati ako zile za oh, ati mimi naitangwa sababu mimi ni mnare, sababu mimi nimekuwa mnare all along. Sasa unashangaa Jones sana amekataa hiyo, na si ndio maana sasa unaambiwa we need your own show, ama we rada, ama nyinyi mnaelewaje hii story? Sababu mimi ni fan wa Khaligraph. Najua saa hizi saa amejaa ngori, lakini saa juu ya hiyo ngori, ngori kadem nak ngori look nayo sio ngori. Okay, achana kwa part si important. Rudi kwa story tunaongelelea hapa hivi. Na story tunaongelelea hapa ni story ya ati Jones anasema ati anaitangua bookings sababu yeye ni mnari. But Jones amesema ati atakuwa na event ingine ina happen 2026. Sasa amekuwa anauliza Exclusive zile za rada buda, si ungesema tu vitu bila kusema mimi ni curtain raiser. Na mimi nashangaa kwani kuitwa curtain raiser ni ngori ama mambo inatokea wapi? Sasa wakati Jones amebonga hivyo, Exclusive na yeye amekuja aka apologize. Amekuja aka apologize kwa zile za Jones, hiza mazee, sikuwa nimeona umesema uko na show yako. Hiza hata nimesema wewe ni curtain raiser. Sasa mbona una take backwards zako? Unacheki sasa hii tabia ya kulamba haga mazee ina limit entertainment kupigwa juu. Exclusive akibonga hivi, hata ukisikia akibonga Exclusive ni mwanaume mazee, wanacheki upara nayo ndio imenyorosha kichwa mzima. Huyu mazee ni mzae. So ukiangalia Exclusive akibonga na ile conviction yenye anabonga nayo ni conviction ya Khaligraph ni curtain raiser. So mbona Khaligraph akikwambia ako na show una take backwards zako? Na ni the same two thing yenye imehappenia Abel Mutua hii wiki. Abel Mutua ile picha alipost hii hapa hivi, amepost picha kama ameshikilia iPhone na hii mkono imetoka, yani unacheki hii picha, alafu amemake two joke, yani kupata iPhone ita cost an arm and a leg, an arm and a leg. Alafu sasa mnajuanga hiyo idiom sasa, yani umeget hiyo joke, yani vile ameiweka. Sasa imagine ati watu wanajamu wanataka kumcancel, alafu yeye ana delete, so ana take back kitu alikuwa amesema, na hiyo ndio kitu yenye Exclusive anasema. Sasa basi mtapigaje entertainment hivyo? Sababu Exclusive hajamtusi, Exclusive hajasema uongo, amesema Jones, we need your own show. Mbona Jones akiambiwa, ama hebu nikuulize, Jones akienda event yenye Diamond ako, nani ndio main act? Diamond. Nimekuachia time unijibu kama umesema Khaligraph, acha mchezo. Ni Diamond. Diamond akikuanga ndio main act inamaanisha ataperform Walachu. Ndiye aperform Walachu inamaanisha Jones ataperform hapa hivi mbele. So ni curtain raiser ama si curtain raiser? Curtain raiser inamaanisha nini? Curtain raiser oro inamaanisha nini? Acha nijaribu kucheza hapa hivi na Google nione inaniambiaje, sababu Jones mazee amekasirika, ameitwa curtain raiser. Exclusive na yeye asha take backwards zake za kumuita curtain raiser. Curtain raiser si ameitwa hizo show sababu energy yake ni ngori, hakuna mtu amekataa hiyo fact. But Jones angekasirika, angekuja tu aseme ni aje, show yangu ina happen next year Exclusive. Acha hizo mambo, usibonge kauja cheki vitu. Lakini si Jones kuanza kusema ati ameongeleshwa ina condescending tone. Condescending tone hapo saa ni kama ingekuwa Exclusive amtambui, lakini Exclusive anamtambua na ndiyo maana anaitisha show. Ama Jones mazee anafaa atulie na ache kukula moto wa iko. Sikia, curtain raiser noun, plural noun, curtain raisers. An entertainment or other event happening just before a longer or more important one. Important one. So tuseme mahali penye Khaligraph Jones ana perform na mahali penye Diamond ana perform, nani ndio most important one? Tuongee ukweli na hapa hivi tusianze wewe ati hapa we are fighting for Kenya, Kenya our pride, our home. Hapa tu tuongee realistically. Yes, inafaa ikuwe Khaligraph. Inafaa ikuwe Khaligraph. Hata tuongee ukweli, hata wakiperform event, hiyo event naye atakanjwa do mingi. Jones akipigwa mita 10, Diamond mbao. Jones akipigwa mbao, Diamond 40. Jones akipigwa mita so, Diamond roabe. Yaani Diamond atalipiwa do mingi. So kuitwa curtain raiser si kitu mbaya. Ni Jones anafaa ajitume. Amake sure yeye si curtain raiser, na uta make sure aje wewe si curtain raiser, look yako ikuwe ngori vile unasemanga kwa ngoma. Unacheki mazee vile Diamond au dunganga mazee ka msanii. Ebu hapa hivi mazee niko kwa Instagram ya Stormzy. Juu Khaligraph haezi anza kusema ati style yake ni ya kudunga ati ma sweatshirt, juu na try kuimagine anadunga ma sweatpants sababu ya body size yake kukubali look zingine kama za Octo ni ngori. So na try kuangalia Stormzy. Stormzy si wako na body type the same na nani? Na Khaligraph. Na hebu angalia vile Stormzy anadunga. We angalia tu vile Stormzy anadunga, alafu kujua angalie vile Jones anadunga. Jones mazee ma sweatpants tu ndiye ameivisha. Mimi hata niko hapa hivi, the last time naona Stormzy na sweatpants sijui ni lini. Saizi mahali Jones ako anaweza kuwa tu amevaa sweatpants. Afadhali hata cargo pants. Hivyo ndio mazee Omolo aliambiwa na Octopizzo. Afadhali hata cargo pants. Hapa hivi mahali Stormzy amevaa cargo pants tunaona hata ni 2019. So imagine huyu mzee amevaa cargo pants 2019. Afadhali hata cargo pants. Mimi naye kusema ukweli, afadhali uvae cargo pants hata kadeila. Kadeila, kadeila, kadeila kuliko mazee unapiga sweatpants. Like try kuangalia Jones ni msanii mwenye akiweza try kudunga fashion I improve. Angalia msee ka BN. BN tactics zingine ka fashion hapo ndio anakuanga ameshindianga Jones. Juu mazee BN utaona ametokelezea na look inaka. Look yani mnaweza bonga. But sasa mazee za Jones amebandika tu Kayole hapa hivi juu amerudi. Hakuna mtu ana take out the fact that Khaligraph ameomoka. Hakuna hata mtu mmoja anatoa hiyo fact. Na ndio maana sasa tunamuenjoy juu penye amefika, hafai kuwa anadunga vitu zinakaa hivyo. Inafai kuwe anachangamka, luku best in the world, origi zenye anaweza shika. Hakuna cha kuagio angoliati ati juu ako na gari noma, ati hafai kuwa na kiatu noma ama kiatu legit juu hana point ya kuprove. Sasa hata yeye ndiye anafaa kuwe na kiatu legit. Like wewe ufind ikiwa funny. Mimi naweza kuwa na ngori na mtu mwenye anaweza kuwa na place ya kuafford kitu, naweza kuwa na ngori na mtu mwenye anaweza kuwa place ya kuafford kitu legit, kitu original na anunui, sababu sasa huyo ni fala. Na ukiambiwa wewe ni fala ufai kukasirika. Hakuna mtu ana take out fact ya unaweza buy ya hakuna. Unacheki, style is permanent, class is temporary.
Ukiangalia tu hata picha za Khaligraph, angalia hata hii picha iko hapa hivi, walikuwa interview na Octopizzo. Angalia tu vile Khaligraph amevaa kofia ya red, shati ya red, mshipi karibu iko ya red, viatu ni za red, hata ngodha niko sure tu ni ya red. Kila kitu tu yani amevaa red tu, na ukiambiwa umetoka ucha aidhuru Khaligraph. Sasa hata utanikasirikia, ni sawa.